Hii sehemu unaiona hapa, ukuta nyumba hii ya kwanza, Mama Joyce sijui yupo hapo. Ukuta ule, kile kiwanja kilikuwa kifupi kidogo. Mimi na bwana viwanja vyetu vilikuwa vinasogea. Tumepakana na mheshimiwa diwani. Zamani hapa palikuwa na kinjia.
Kichochoro hapo kwa mnazi.
Kichochoro kidogo kidogo. Umenielewa? Kile kichochoro watu wanaenda kanisani, wanaenda watu walikuwa wanapita.
Wanapita
Kidogo dogo tu kati ya nyumba yangu na mabanda ya kuku kwa babake huyo. Tukaamua tukizibe. Babake alikuwa anapenda sana kulima mahindi, wamemuibia, na mimi nyumbani kwangu akawa ameiba nguo kwenye ukamba. Sasa Makibaba, situfunge tu hichi. Nikamwambia kweli hakina sababu, mimi nitafanya nazunguka huko. Tukakubaliana tukafunga. Sasa tumekaa miaka na miaka, hakukuwa na shida. Mimi sikuwa na shida na marehemu hata hii, wala sikujua kama kuna eneo limepimwa katikati ya nyumba yangu ile na yeye ana eneo, sikujua kwa sababu nilishajua amemaliza eneo lake.
moja.
Na hii barabara baba tumeikuta sisi tuliokuja, tumeikuta hii barabara. Hii nyumba hapo penye hoteli hapa kulikuwa na nyumba marehemu shemeji yangu, mume wa wifi yangu, alikuwa yeye ndo alikuwa dereva wa kwanza wa ndege za serikali za ATC. Yeye ndo alikuwa dereva wa kwanza, kwa alikuwa anakaa hapa pilot.
Pilot.
Yeye ndo alikuwa anakaa hapa. Sasa hii barabara ipo miaka yote. Sasa kaja mwekezaji, mwekezaji anasema barabara ifungwe, na wataalamu maskini ya Mungu waliozaliwa juzi wanataka ifungwe. Hivyo mtaalamu kwa nyumbani kwenu wewe utataka ifungwe barabara? Unakuja kuthibitisha kabisa serikali tutaisimamia serikali, ndio kiongozi wa Mama Samia atakao kwa hivi mbele ya kadamnasi ya watu unasema tutasimamia, tutaita polisi waje wazibe kama vile pale. Kweli
Kuna mawe
kiongozi wa serikali kuwa na kauli hizo mbele za watu wako kama kwa kweli wengine mnaweka tu vyeti vyao sijui ni fake hata sielewi.
anataka pesa.
Sasa baba, hii barabara iachwe na ule ukuta wangu mimi siwezi kukubali kuhama kwa sababu mimi nimekuta ukuta.
Sawa.
Kama nimekuta ukuta na yeye alikuwa hajapima, na kwenye kupima hakumshirikisha mtu. Mawe yale usiku pale unapopaona nimekuonyesha pale katikati kulio kwa nondo, hizo nani zake hazisomeki, kulio kwa nondo pale hivyo mawe halali wanaweka nondo.
Pale
Yani yule mama asubuhi mtu mzima alipokuja akakuta kuna nondo, kampeleka kwa mjumbe. Mjumbe alikuwa marehemu Mzee Mtulia. Waliishia wapi mimi sijui, lakini story hiyo kila mtu anaijua. Wao wametangulia mbele ya haki na sisi tuwafuata, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hapa kufungwa, na kama sio Kibamba, wallahi mwanangu Mpogoro hapa angekuwa amefungwa. Nakwambia kweli. Kibamba alikuja, mimi niko Dodoma. Huyu bwana kisha kuja na makeke yake kaziba kabisa katia ukuta.
Ya ukuta.
Alipokuwa ametia ukuta, ameweka mabati. Nikamwambia Kibamba, umepigia simu niko Dodoma. Baba, yeye anarudi Mwanza. Nikamuuliza Kiomoni, wewe umezaliwa wapi? Hivyo nyumba ile barabara ile inakuwa na wewe upo? Eti unasema ni mkurugenzi. Mkurugenzi gani? Ukiwa hapo wewe sio mkurugenzi, ni kwenu. Kiomoni akaja mpaka hapa. Wananchi wakamfuata. Akavunja mabati. Yeye ndio mtu wa kwanza kuanza kuharibu. Mwekezaji akampeleka polisi. Alipompeleka polisi na mzee baba mmoja kanali wa jeshi, Mzee Hamisi. Alipompeleka polisi, wako kwenye gari. Sasa kumbe wewe ni mkurugenzi wa Mwanza, ningejua ningempiga risasi. Unanielewa mpaka hapo? Wakati ule mkurugenzi alikuwa Shauri. Wakaenda mpaka polisi, akatoka akarudi. Hapo pakaendelea wananchi sasa kuanza kupachunga ili pasi.
Basi
Juzi wamepewa kibali na bwana cha kuweka nini? Kusafisha sijui kitu gani hapo, alimwambia wanajenga. Wamejenga mpaka kozi ya 7. Wakati Shauri aliwakataza watu wa ardhi wasiwape kibali cha kujenga.
Yale matofali unayoona yale.
Umenielewa nani baba? Sasa historia hapa ni haya, ukifunga alifunga siku mbili tu hapo hapo kabla hawajavunja. Wallahi mwanangu, watu wengine wamzalia hapo. Juzi tu hapo, unaona kusudi yake. Unafikiri bwana hajenga? Yuko wapi yule na hajenga? Hajengi.
Ana
Ameziba kusudi, alishamaliza kujenga.
Mbaya sana,
Lakini ameziba, umeona akaweka yale magingi pale. Ameweka kusudi tu.
mbaya sana.
Sasa
Haya. Mzee nani?
Jamaa.
Wewe umekuja mwaka gani?
Tangu 74 nimenunua pale
Toka 74.
74, na nilikuwa nafanya kazi uwanja wa ndege, nilikuwa nafanya kazi serikalini.
Ulikuwa unakaa hapo.
Baadaye Nikaona kwamba niachie mbali, nikaingia kwenye kampuni ya Tanzania Air Services. Umesikia? Ndio picha ile niliyokuonyesha. Kwa hiyo nimekaa hapa muda mrefu. Hii barabara niliyosema huyu mama, hii barabara, yaani niseme kitu gani? Hapa palikuwa mikorosho mikorosho hapa, hata huyu Makwaba aliyenunua hapa palikuwa na mikorosho mbalimbali, watu tukipita hiyo njia.
Nimeona pale ndani pana mti wa mchikichi. Nani aliupanda ule mti wa mchikichi?
Ule mkubwa ule ni mimi.
Uliupanda wewe?
Ni mimi, ambapo hiyo ilikuwa zaidi ya mitano.
Wakati umepanda ule mti, wewe na yule jirani yako ambaye alikuwa na ile eneo, mlikuwa mna mgogoro wote?
Hatuna mgogoro naye.
Hamkuwa na mgogoro wote?
Mgogoro naye hatuna. Huo mchikichi ni miti imetoka Kigoma hii. Mimi nimepanda miwili, huyu mama kanipa miwili nikapanda, mitatu akapanda naye kwake pale alipobomoa. Unajua tunavyokwenda na wakati. Yeye kaingoa tu karibuni karibuni kwa kutaka ajenge.
Apate
Na mimi nilingoa ule mchikichi ule, ndo lile kalo niliyekuonyesha.
Haya.
Ukuta bado uko pale pale. Nasema kwetu, nitakueleza kitu. Kwetu sisi kuna jiti linakatwa inabakia siki. Ile siki likikaa likikaa huwa linaota uyoga.
Ndio.
Sasa huo ukuta ingekuwa umeshaota uyoga. Upo hapo? Ingekuwa umeshaota uyoga ule, kwa sababu ukuta tumeukuta na mpaka sasa hivi umeshakuwa black. Umeshakuwa Mweusi.
Mweusi.
Sasa kwa hiyo uyoga ungeota kama jiti.
Haya.
Sasa mambo mama alivyosema, kuna watoto wamezaliwa hapa mpaka leo wako serikalini, mababa wazima kuna wengine hao hapa bado wananyonya hapa.
na kazi
Sisi tumekuta miti hivyo vibanda vya uani, hakuna aliyekuta nyumba ya block hapa. Asikudanganye. Huyu mama imelala kwenye nyumba ya miti na mimi vile vile tunakandika hivi. Unachungulia hivi mtu akipita una hapa ni chai hapa. Unachukua udongo unaloanisha kidogo unaziba. Umesikia bwana? Sasa sijui nikueleze kitu gani, maana alieleza huyu mama ni shua kabisa.
Haya. Basi kama mmaliza.
Nimemaliza.
Asante.